Ni daraja la Itunya, daraja ambalo ni kiungo muhimu na vijiji mbalimbali na bandari ya Karema mwambao mwa ziwa Tanganyika mkoani Katavi. Imekuwa ni adha kwa wananchi ambao wanategemea daraja hili kwa ajili ya kuunganishwa na huduma mbalimbali za kijamii, kufa kufaana. Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Salehe Mhando amefika eneo la tukio na kueleza kama kuna madhara dhidi ya kusombwa kwa daraja la Itunya.
Tuko hapa kwenye hili daraja la Itunya, kama tunavyoona hali ya maji ni mengi, mvua zimenyesha kwenye milima ya Liamba lya Mfipa, na hali halisi maji yametiririka, yameshuka kwa wingi akiwa yameambatana na magogo makubwa.
Asante, nashukuru.
Lakini niseme tu kwamba tunashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyepoteza maisha.
Suluhisho la kudumu la kurejesha mawasiliano katika daraja la Itunya na bandari ya Karema ni TARURA na TANROADS kufanya kazi usiku na mchana.
Meneja TARURA, niwaombe sana katika kipindi hiki, sio daraja la Itunya tu, hakikisheni barabara zetu zote mnazipitia mara kwa mara.
Pia kwanza nakushukuru sana kwa jitihada zenu baada ya kupokea simu yetu, mmekuwa wepesi kuja kushuhudia tukio hili na tuna kila sababu ya kuwashukuru. Tunaomba sana msaada wenu zaidi, maana kila kitokea tutakuwa tunajulisha kwa njia ya simu na tuombe hizi hatua ziendelee.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.